Leo tutakuwa tukijifunza mambo machache kuhusu historia yetu kama Waadventista. Na tutasoma kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16. Yeremia 6 mstari wa 16 ambayo inasema ya kwamba "Thus saith the Lord, stand ye in the ways and see. Ask for the old paths, where is the good way, and walk therein." Tutaichunguza historia yetu kama Waadventista tuweze kuelewa chimbuko letu. Na katika historia hii tutaweza kujifunza kuhusu chimbuko la Uadventista. Tutaweza kujua, je, tumetoka wapi na tunaenda wapi? Kwa maana unaposoma pia vitabu vya Roho ya Unabii, kuna moja inaitwa Counsels to Writers and Editors, page 145. Roho ya Unabii nasema ya kwamba "I feel deeply over our present situation. We must now do a work that we should have done long ago. We must do as the Lord directed Moses to do. When the children of Israel, having crossed the desert, were encamped on the borders of Jordan, Moses was bidden to rehearse to them all the dealings of the Lord. All the dealings of the Lord to them during their journeyings through the wilderness. The record of this rehearsal is found in the book of Deuteronomy." Mama White anaelezea kwamba tunastahili kufanya kazi ambayo tulistahili kufanya kitambo sana, na tunastahili kufanya kazi ambayo Musa aliamrishwa aweze kufanya walipokuwa pale kwenye jangwa, walipokaribia the borders of Jordan. Na tunaambiwa ya kwamba Musa aliamriwa aweze kuwakumbusha wana wa Israeli jinsi ambavyo Mungu alikuwa amewaleta. Na makumbusho hayo yanapatikana kwa kitabu inaitwa Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Inaendelea kusema, "The record of this experience through which the people of God passed in the early history of a work must be republished." Ya kwamba historia ya uzoefu wa watu wa Mungu katika historia ya awali inastahili kuchapishwa upya. Many of those who have since come into the truth are ignorant of the way in which the Lord wrote. Wengi wa wale ambao wamejiunga pamoja na kanisa ama wamekuja kwenye kweli hawajui historia yetu na hawajui mambo yale ambayo Mwenyezi Mungu alitenda pamoja nasi. The experience of William Miller and his associates, of Captain Joseph Bates and of other pioneers in the Advent message should be kept before our people. Elder Loughborough's book should receive attention. Our leading men should see what can be done for the circulation of this book. Hapo tunaambiwa ya kwamba Uzoefu ama maisha ya mzee William Miller na wale ambao walifanya kazi pamoja na yeye, tunastahili kuelewa. Tunastahili pia kuelewa historia na kazi ya pioneer moja anaitwa Joseph Bates na pioneers wengi ambao walihusika katika kupeperusha ujumbe wa Uadventista. Na akasema ya kwamba historia hii inafaa iwekwe mbele ya watu wetu. Na pia akasema ya kwamba kitabu cha mzee Loughborough inastahili kupatiwa attention, yaani watu wanastahili kusoma. Tumo katika wakati ambapo watu wa Mungu wanastahili kujikumbusha kuhusu historia yao. Ninajua ya kwamba kwa wale ambao wamekuwa kwenye kanisa la Nominal SDA saa hizi hawakufunzwa kuhusu historia ya kanisa, na ikiwa walifunzwa ni juujuu ama walifunzwa kitu ambayo inaitwa historia ambayo imebadilishwa. Lakini roho ya unabii imetuambia kwamba tunafaa kujikumbusha yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea. Tunafaa kujikumbusha juu ya yale ambayo Mungu alitutendea pale mwanzoni. Kuna rais mmoja wa Marekani alisema ya kwamba ili tuweze kupambana na changamoto za kesho, lazima tujue jana yetu. We must know our past in order to be successful in the future. Hasa kwa mambo ya imani lazima tujue our past. Considering motto yetu huwa tunasema ya kwamba tumeshikilia imani ya pioneers. How did we knew that there is a thing known as the faith of the pioneers? How did we know that something went wrong somewhere? Ni kwa sababu tulijifunza kuhusu historia. Na mimi ninashuhudia kwamba most of what I've been teaching, mengi ambayo nimekuwa nikijifunza, ilitokea research yangu kuhusu historia ya Waadventista. Maana ukifanya research kuhusu historia ya Waadventista itakufanya kuwa Mwadventista kamili. Nakumbuka nikifanya research yangu, I was so humbled. Ikafika hata point nikasema ya kwamba kumbe sikukuwa kwenye kanisa la Kiadventista. I've just begun the journey. Yaani hata wengine waliponiambia mbona umetoka kanisani, nikawaambia hapana, sijatoka, ndio nimeingia. Because the system I was in was just but a counterfeit of what Adventism really is. And you'll all, yani utajua tu the real Adventism ukichunguza historia. Na tumeambiwa tusome kitabu hiki cha Elder Loughborough. Personally for me, I have this book and I've been reading it. Inaitwa The Great Second Advent Movement. Ni kitabu special sana. Ni kitabu ambacho kwa yule ambaye atasoma ataweza kufaidika sana. Mimi nina furaha sana kwa sababu tangu kanisa hili letu lianze, nimeona wengi wakishughulika kununua hizi vitabu ambazo Roho ya Unabii imesema tusome. Nikitembea kwenye Sabbath school zetu nione watu wakifunza prophecy from Daniel and the Revelation, furaha inanijaa moyoni. Nikiona watu wanajifunza historia from this book ya The Great Second Advent Movement, furaha inajaa moyoni. Because this is the way ambayo Mwenyezi Mungu anataka tutembelee. These are the things ambazo tunafaa kufanya at this particular time. Ukisoma kitabu cha Roho ya Unabii, Life Sketches 196 paragraph 2. Life Sketches 196 paragraph 2. Life Sketches 196 paragraph 2. Inasema ya kwamba in reviewing our past history, having traveled over every step of advance to our present standing, I can say praise God. As I see what the Lord has wrought, I am filled with astonishment and with confidence in Christ as our leader. We have nothing to fear for the future, except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. Hapa Mama White anaongea mwaka wa 1904. Anasema ya kwamba ninapoangalia nyuma ya historia yetu, ninajawa na furaha sana. Ninapoona yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea, ninashangaa na ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Na anasema hatuna lolote la kuogopa ila tukisahau yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea na mafundisho yake katika historia yetu ya kale. Yaani tunastahili kukumbuka yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea na mafundisho yake pale mwanzoni. Na shetani amefaulu sana kuwafanya Waadventista kusahau mafundisho ya awali. Amewafanya watu kusahau yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwatendea pale mwanzoni. Na ndio maana tutabarikiwa sana tukijifunza kuhusu historia yetu. Tutajifunza kwanza kabisa kuhusu mzee William Miller. Na ukisoma kitabu moja kinaitwa Early Writings, iko na chapter mzima inayoitwa William Miller. Ukurasa ni page 229, 229. Inasema ya kwamba God sent his angel to move upon the heart of a farmer who had not believed the Bible to lead him to search the prophecies. Ya kwamba Mungu alimtuma malaika wake kwa mkulima mmoja, alimtuma malaika wake kumwongoza ama kumgusa moyo mkulima mmoja ambaye hakuwa anaamini Biblia, na akamuongoza pia aweze kusoma zaidi mambo na unabii, kuchunguza unabii. Angels of God repeatedly visited that chosen one to guide his mind and open to his understanding prophecies which had been dark to God's people. Ya kwamba malaika wa Mungu walimtembelea mara kwa mara huyu mkulima ili waweze kumuongoza ama kuongoza mawazo yake kwa mambo ya unabii ambayo yalikuwa yamekuwa ni kama giza kwa watu wengi kwa miaka nyingi. The commencement of the chain of truth was given to him, and he was led on to search for link after link until he looked with wonder and admiration upon the word of God. Ya kwamba kwanza kabisa aliweza kuonyeshwa kitu inaitwa the commencement of truth na kitu inaitwa link after link. Alionyeshwa mwanzo wa ukweli hasa inayohusiana na unabii, na akawezeshwa pia kulink unabii hapa na hapa, pale na pale. Tumekuwa tukijifunza kuhusu 2300 days, na jana tulijifunza ndugu Ben akifunza it was less than 2 hours, lakini William Miller ilichukua miaka nyingi yeye kuweza kutoa that particular conclusion. William Miller ndiye mwanzilishi wa hiyo prophecy ambayo tulikuwa tunajifunza ya miaka 2300. Yaani hata leo ukisikia ukisema 457 BC, kuna mtu alisoma hiyo 457 BC kwa miaka nyingi. William Miller ndiye ambaye alichunguza 457 BC, akachunguza 1260 years, hizo za 1335 years. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu alimuongoza na akatuandalia hiyo unabii. Ndio maana tulikuwa tunasoma kwa sehemu nyingine ilikuwa ikisema ya kwamba kuna watu Mungu aliwafunulia kuelewa hii unabii, na tunastahili kushika neno la Mungu pamoja na maneno yao. He was shown the commencement of the truth. Na ukisoma kitabu cha Great Controversy, GC Great Controversy, kuna sehemu pia inazungumza kuhusu kazi ambayo William Miller alifanya. Inasema ya kwamba he devoted 2 years. Hii ni Great Controversy 329 paragraph 2. Tunaambiwa he had devoted 2 years to the study of the Bible, when in 1818 he reached the solemn conviction that in about 25 years Christ would appear for the redemption of his people. Ya kwamba William Miller alifanya uchunguzi wa Biblia kwa miaka miwili, na ilipofika mwaka wa 1818 basi William Miller akafika kwenye hitimisho, akaconclude ya kwamba Yesu ako na miaka 25 kurudi. Yesu amebakisha miaka 25 kurudi. That was 1843. Something we study for less than 2 hours. William Miller alistudy miaka ngapi? Na hakuhubiri. Alingoja hadi 1831. Great Controversy page 330 paragraph 2 inasema ya kwamba for 9 years he waited, the burden still pressing upon his soul, until in 1831 he for the first time publicly gave the reasons of his faith. Ya kwamba alingoja from 1818 hadi 1831 ndio akaanza kuhubiri, na in the year 1833 akapewa leseni kuhubiri katika karibu madhehebu yote pale Marekani. That is William Miller. Mahubiri yake ilikuwa na nguvu mno, na yeye hakuwa anachagua dini, kwa sababu ujumbe wake kuu ilikuwa ni kuwaambia watu tubuni na mkaokoke, kwa sababu marejeo ya Mwokozi imekaribia. Tusomee Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7. Hiyo ndio ulikuwa ujumbe wa William Miller.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu Bahari na chemchemi za maji.
Sawa sawa. Ujumbe ambao William Miller alihubiri ni ujumbe hiyo ambayo tumeisoma sasa hivi. Ujumbe ambao ulikuwa unatayarisha watu waweze kumpokea Kristo ambaye alikuwa anatazamiwa kurudi mwaka wa 1843. Tunaambiwa kwamba in nearly every town there were scores, in some hundreds, converted as a result of his preaching. Ya kwamba kila mji ilikuwa na watu mamia ambao waliokoka kupitia mahubiri ya William Miller. Tunaambiwa kwamba in some large cities his work produced a marked impression. Katika miji mikuu kazi yake iliweza kutoa matokeo makubwa sana. Liquor dealers abandoned the traffic and turned their shop into meeting rooms. Ya kwamba wale ambao walikuwa wanauza pombe waliachana na uuzaji wa pombe na wakafanya nini? Wakabadilisha hizo rooms za kuuza pombe iwe rooms ya mahubiri. Gambling dens were broken up. Infidels, deists, universalists, and even the most abandoned profligates were reformed, some of whom had not entered a house of worship for years. Prayer meetings were established by various denominations. In every quarters, at almost every hour, businessmen assembled at midnight for prayer and praise. Nasikia maajabu hayo. Yaani miji mikuu, wauzaji pombe walitenga hizo nyumba zao ziwe za mahubiri. Wale ambao hawakuwa wanaamini Mungu, wale ambao hawakuwa wamekanyaga kanisani kwa muda mrefu, walimrudia Yesu, na kwenye miji mikuu walikuwa hata wanafanya ibada ya maombi na kumsifu Mungu at midnight, saa 6, jambo ambalo hata sisi wenyewe hatufanyi. Lakini hiyo siku walevi waliokoka, na ingefika saa 6 walevi pale Londiani ama Kedowa wanakutana, wanafanya nini? Wanaomba. Ndio maana inasemekana ya kwamba kazi ya William Miller ilikuwa na revival ambayo ilikuwa inakaribia ile ya mitume. It was second to Pentecost. Tangu Pentecost hakujawahi tokea mahubiri kama ya wakati wa William Miller. Ndio maana hata wale ambao walipinga ujumbe wa 2300 years ya Miller hawangepinga nguvu ambayo ministry ya William Miller ilikuwa nayo. That ministry had the signature of God. Yaani watu walikuwa wanaona ya kwamba kazi hii ni ya Mungu peke yake. Watu wengi across America waliokoka. Na pia ungekuja Middle East, ungepatana na Joseph Wolff akihubiri the same message ambayo William Miller alikuwa akihubiri pale United States of America. Hao watu hawakuwa wamekutana. Ungeenda England, kulikuwa na wahubiri wanahubiri the first angel's message. Ungeenda Sweden, watoto wadogo walikuwa wanahubiri first angel's message, sababu sheria hiyo nchi haikubali watu wakubwa kuhubiri. That was the power of the first angel's message. Na Uadventista hauwezi kuwa Uadventista bila historia ya William Miller. Ndio maana hata wanahistoria wakiandika historia ya Kiadventista wanasema ya kwamba ni kundi ambalo lilitokana na movement ya William Miller. The word Adventist ilikuwa ya nani? Ilikuwa William Miller. Adventist ni mtu ambaye anangojea nani? Yesu. Na William Miller alihubiri hadi mwaka wa 1840 na ujumbe wake ukatiwa nguvu zaidi. Roho ya unabii inasema ya kwamba malaika wa kwanza alishuka rasmi mwaka wa 1840 na nguvu sasa ni kama, yani, na ujumbe sasa ni kama ikawekelewa petroli.
Ujumbe ukaanza kushika moto, ujumbe ukaanza kupepea. William Miller wakati mmoja angeweza kuhubiri na watu waovu, walevi, washerati, nani, wote wanaokoka more than 100 at once. Achana na hizi mikutano siku hizi za excitement. Za William Miller watu walikuwa wanaokoka as a result of kabisa ile mtu ametaka kufanya amani na Yesu, ametaka kabisa kumpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Na kutoka mwaka wa 1840 akafanya mahubiri hadi mwaka wa 1843. Hiyo ni wakati kuna mzee mmoja anaitwa S.S. Snow, Samuel S. Snow. Akamwendea William Miller akamwambia, katika mahesabu yetu tulisema ya kwamba Yesu anarudi mwaka wa 1843. Ukisoma Revelation, nadhani mzee Ben kuna kitu ata correct kwa ile timelines yake. Ukisoma Daniel chapter 12, ngapenda nieleze vizuri. Daniel chapter 12 verse 11. Verse 12 inasema, blessed is he that waiteth and cometh to the 1305 and 30 days, 1335 days ambayo ni 1335 years. Yaani ya kwamba amebarikiwa yule ambaye atafika mwisho wa miaka haya. Wala ambao walifika mwaka wa 1843 ilikuwa ni mibaraka, kwa sababu walishuhudia ujumbe wa malaika wa kwanza. Sababu ukiadd 1335 to 508 inakuja ngapi? 1843. Yeah. Walibarikiwa wale ambao waliona mwisho wa masiku ya 1335 years. SS Snow akamwambia mzee, tulifanya makosa. Idadi ya miaka yetu inafika 1843, lakini kuna mwaka moja hatukuhesabu inaitwa 0 AD. Unajua 1 BC ilipofika, baada ya hiyo mwaka wakaruka 1 AD, hawakuenda 0 AD. Sasa mzee akaambiwa haitakuwa 1843, itakuwa lini? 1844. Mzee akasema ni ukweli. Ujumbe tena ukabadilika, akawaambia watu Mungu ametuonyesha nuru zaidi na mwaka ni 1844. 1844 mwezi wa kwanza, mwezi wa Nisan ama Abib, ambayo ilikuwa inaangukia 19th of April. Ya 19th of April. Nashukuru sana ndugu, baada anakumbuka tulifanya hii historia kule Nandi. So akina William Miller wakahubiri kabisa, watu wengi wakaokoka, watu wengi wakajitolea kabisa. Kuna mzee mmoja anaitwa Joseph Bates. Joseph Bates aliuza karibu mali yake yote. He was a ship owner. Akauza ships zake zote, meli kubwa kubwa kaziuza. In fact, kitu ya mwisho ambayo aliuza ilikuwa nyumba yake kwa ajili ya kufund mikutano za ujumbe wa malaika wa kwanza. Ilipofika 1844 Aprili 19, watu wakangoja, wakangoja, na 19th April ikafanya nini? Ikapita, Yesu hakurudi. Kwa mara ya kwanza kukatokea na kitu inaitwa the disappointment. The Millerites wakakuwa disappointed. The believers in the Advent movement wakatamauka hiyo wakati. Lakini William Miller akasema ya kwamba itaonekana ya kwamba anachelewa, lakini hawezi fanya nini? Kuna fungu moja Habakuk 2.
Hiyo fungu naomba nisomewe. Habakuk 2 mstari wa 2 na 3. Habakuk 2 verse 2 and 3.
Bwana akanijibu akasema, iandike jonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana chonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ichapogawia iingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Hii ndio fungu ambalo William Miller alisomea kanisa ambayo ilikuwa imetamauka. Akawaambia kwamba ingawa inaweza kaa ya kwamba imekawia, itakuja kufanya nini? Itakuja kupita. So tunaambiwa kwamba kanisa ilitulia, lakini sasa kuna kitu ilifanyika. Kanisa likalala. Na fulfillment ya Mathayo 25 ikaingia. Wanawali 10 tunaambiwa walilala. Tuko pamoja? Wanawali wote walilala. Tusome kitabu cha Mathayo.
Inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wazitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipogawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Tunaambiwa ya kwamba watu walianza safari, si ndio? Walitaka kukutana na nani? Bwana harusi. Lakini bwana harusi akafanya nini? Akakawia. Wanawali wakafanya nini? Na tunaambiwa katika hao wanawali kulikuwa na kundi ngapi? Werevu na wapumbavu. Alafu tunaambiwa ya kwamba tusomee verse 6 hadi verse 9.
Inasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni twende tumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia kwenda kwa wauzao mkajinunulie.
Haya, nashukuru sana. Tunaambiwa ya kwamba wanawali walilala, ikafika saa 6 ya usiku, sauti ikasikika. Sauti inayosema amkeni, bwana harusi anafanya nini? Anakuja. Go ye out to meet him. Wakati wa William Miller, kanisa lililala baada ya kutamaushwa na hiyo event ya Yesu kutokuja mwezi wa Aprili. Kanisa likalala kuanzia Aprili hadi mwezi wa 7 ambaye ni Julai. Ilipofika Julai, malaika wakatumwa waje waamshe kanisa. Na hapa tunaambiwa kwamba kuna sauti ilisikika ikisema amkeni, bwana harusi yuaja.
Mwaka wa 1844 Mama White aliona malaika wakishuka na panda na kupanda wakiamsha kanisa la Mwenyezi Mungu. Na Julai, wakati kanisa lilipoamshwa, hapo sasa ndio kundi likaonekana ya kwamba hao ni wale wanawali werevu na hao ni wapumbavu. Ilipofika 1844 mwezi wa 10 tarehe 22, hapo sasa ndio kundi ikagawika vizuri. Kundi ikaonekana vizuri ni nani wa kweli na ni nani mpumbavu. Yesu alikosa kukuja sababu walipochunguza sababu ya Yesu kutorudi Aprili, wakachunguza vizuri wakapata ya kwamba kumbe kutakaswa kwa ulimwengu ama kutakaswa kwa patakatifu ilikuwa inafanyika mwezi wa 7 tarehe ya 10. Walipoenda kwenye kalenda ya Wayahudi wakapata ya kwamba kwenye kalenda hii yetu inaitwa Gregorian calendar. Mwezi wa 7 in the Gregorian calendar inaangukia mwezi wa 7 katika kalenda ya Wayahudi inaangukia mwezi wa 10 kwenye kalenda yetu. Siku ya 10 katika Jewish calendar inaangukia siku ya 12 kwa kalenda ya saizi. So sasa wakapata ya kwamba Yesu atakuja mwezi wa 10 siku ya 22. Sasa patakatifu kwao walifunza ya kwamba ni dunia. So akasema ya kwamba ikiwa Yesu atakuja kutakasa dunia patakatifu, hivyo inamaanisha kwamba Yesu atakuja kutakasa dunia hii kwa moto, kwa marejeo yake ya pili. Hiyo siku ya mwezi wa 10 ukafika na Yesu akakosa kurudi. Kukatokea sasa na kutamauka kubwa kabisa, inaitwa the Great Disappointment. Kundi likagawika. Kanisa la William Miller ilikuwa na watu 50,000, 50,000. Lakini kati ya watu 50,000, watu 50 peke yao ndio walioendelea kushika imani. Sijui hiyo ni percentage ngapi? 50 divided by 50,000 times 100 ni ngapi? 50 divided by 50,000 times 100. 0.01%. Hasa hiyo ndo ilikuwa percentage ya wale ambao walikuwa tayari kukutana na siku hiyo siku, kukutana na Yesu hiyo siku. Mbona Mwenyezi Mungu hakuwaonyesha watu wake hiyo makosa? Ukisoma kitabu cha Early Writings inasema ya kwamba sababu ya Yesu kutowaonyesha watu wake hiyo makosa ni kwa sababu Yesu alikuwa anataka kujaribu kanisa lake. Si aliona watu 50,000 wamejitokeza kusimama na ukweli. Akasema nataka kujaribu kanisa langu na jaribio kali zaidi. Sababu tunaambiwa ya kwamba mkono wa Mungu, the hand of God covered that mistake. Soma Early Writings vizuri. Mkono wa Mungu ulifunika hiyo kosa. Hata William Miller angesoma Biblia namna gani, hangegundua hiyo makosa kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa umefanyaje? Hata saizi Yesu saizi akisema kuna makosa atafunika kwa Biblia na